Tarehe 7 ya mwezi wa 4 ni kumbukumbu ya kiongozi wetu mkuu hapa Zanzibar, ambayo siku hiyo ndugu yetu, rais wetu mpendwa Mzee Karume aliondoka katika mrengo huu, katika maisha haya ya dunia, ambapo tulimpoteza kiongozi wetu mpendwa. Ana mengi ambayo tunamkumbuka kwa mazuri, lakini yapo pia alokosea kama binadamu ambaye anakosea mambo mengine. Tutamkumbuka kwa mema, na yale ambayo alikuwa amekosea tutamwombea Mungu aweze kumsamehe ili aondokane na majukumu ya hapa na pale. Kuelekea tarehe hiyo, itakumbukwa kwamba Chama cha Mapinduzi kiliamua kufanya makongamano ambayo yalikuwa yanalenga kumwenzi mzee wetu huyo. Katika makongamano hayo kuna lile ambalo lilifanyika Chuo cha Mwalimu Nyerere na sehemu zingine. Jambo la kusikitisha, akiwa kiongozi wetu huyu mpendwa alilenga kuwaleta Wazanzibari pamoja. Leo hii hawa ambao wanasema wamerithi mapinduzi ambayo yaliongozwa na huyo mzee wetu, rais wetu wa mwanzo mpendwa, ni kwamba wamerudi sasa na kuyakanyaga yale ambayo yeye aliyapinga yasifanyike. Wamefanya vitu ambavyo si katika utaratibu na wala si katika mustakabali wa mapinduzi ambayo tuliyatarajia. Na katika makongamano hayo mambo yaliyojadiliwa yakiwemo mojawapo swala la uzalendo, lakini pia hatua za serikali, lakini kulijadiliwa masuala ya sultani, kurejeshwa kwa historia mashuleni. Katika mambo haya mingi yao kuna mambo mazuri, lakini pia namna gani ambavyo yalijadiliwa mambo haya, utakuta kwamba kuna matatizo makubwa sana katika nchi yetu, mpaka mtu unajiuliza kwamba hawa wana akili za aina gani? Mtu ana macho mbele, baada ya kwenda mbele anarudi nyuma kama ngizi. Mathalan, swala la uzalendo ni swala la upendo wa nchi, na mwananchi yoyote anakuwa na upendo wa nchi yake pale atakapoona kuna mazuri ambayo anatendewa na nchi yake. Kadri ambacho anakitoa kwa ajili ya nchi yake, naye pia anatamani kuona vile anavyovitoa kweli vinafikia malengo ya kuisongesha nchi yake. Sasa katika jambo hilo la uzalendo kulifikia mpaka kauli za kusema kwamba aliyekuwa CCM huyu si mzalendo. Hivi ni kweli kwamba leo mtu yoyote aliyekuwa kwamba hayuko CCM si mzalendo? Uzalendo ulikuwa CCM? Na wakae watafakari hawa wenzetu wa CCM ya hapa ya Unguja kwamba hilo suala la uzalendo ambalo wanalizungumza, kama si mzalendo, kama sio CCM wewe si mzalendo. Hivi ni kweli Wazanzibari watakuwa na moyo wa kusema waipende CCM kwa kipi ambacho wanakitoa? Haya, sasa kuna tatizo kubwa la kwamba suala kunatumika kama sera ya masuala ya mapinduzi, watu kwa ajili ya kujibinafsishia, na wakaanza kuleta masuala ya ubaguzi kwenye mambo kama haya, masuala ambayo leo hii kuni aibu kuyazungumza kama ukitegemea kwamba masuala ya mapinduzi na vitu vingine ndio mtaji wa kisiasa. Kwa kweli hii hali inafedhehesha. Lakini wakasema kwamba kurejeshe masomo ya historia katika mashule yetu. Tunaulizana, historia yenyewe ndio hii ambayo tunaitaka? Historia hii ya kusema uongo, ya kuzusha kila aina ya uongo, babu alikatwa masikio, babu alifanywa hivi. Ni historia hii kweli itaisaidia Zanzibar kusonga mbele? Ni vyema tusome historia na ni vyema tujue historia nchi yetu, lakini historia itakayoweza kuleta mustakabali mwema wa nchi yetu, tuje na kujenga umoja wa nchi yetu, na sio kubagua na sio kuwagawa watu. Na niseme kwamba hapa Zanzibar kumekuwa saa hizi ZBC ni jambo la kufedhehesha sana. Chombo cha serikali ambacho chombo hicho tunakitegemea leo hii kiwe ndio mwevuli na sosi ya kuunganisha watu, leo hii chombo hicho kimekuwa kikifanya majungu, fitna na kufitinisha nani raia kwa lengo la kuwagawa, kuendeleza siasa za chuki ambazo hazijengi. Sasa na waonyeni ZBC, mnajenga mustakabali mbaya kwa watu na mnajenga mustakabali mbaya kwa nchi yetu. Ni vyema mkakitumia chombo hicho ipaswavyo kama chombo cha nchi ambacho kinalipwa kodi na wananchi wote, si chombo cha CCM. CCM mmekigeuza ZBC kwa ndio chombo cha chama, si chombo cha chama kile.
Ni chombo cha serikali, inatakiwa ihubiri mambo ambayo ya kiserikali na namna ambavyo nchi yetu inaweza kuwa na welfare ambayo ile tunahitaji.